Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, swali langu mimi, tiba ambazo Mtume ameruhusu kutumia, vitu ambavyo ni tiba ambavyo Mtume ameruhusu kutumia. Kuna mashehe wanatumia vitu vingine kama nazi, nywele, moto. Sasa sijajua hawa hizi tiba hizi wamezitoa kwa Mtume au sio, na kama wanatumia tiba hizi, kama sio, hawa wanakuwa wanaitwaje kiimani?
Nasikia, nimeelewa. Mtume kwanza hajatumia nazi, ni uongo huyu. Hao wanasema mtume ametumia nazi kwa tiba. Wananchi wa Arabu hakuna nazi, watu wote wameenda haja angalia. Hakuna nazi, wala Waarabu hawajua nazi wala embe hawajui. Sasa wengine wakwambia ubaba cha mtume. Kwanza tujue tarehe ubaba umeanza lini mchele. Waarabu walikuwa wakati mtu asema hakuna mchele, wanakula ili ngano. Sasa hakuna nazi, ni uongo hii, ni mambo ya ushirikina tu. Chukua nazi njia panda mmoja vunja, chukua nini, lete mayai, sintundika nini, mambo hiyo ushirikina. Tunaomba watu wanafanya hivi, Mungu ampe hidayah na sisi wote. Sisi hatufurahii mtu anafanya vibaya, tunahuzunika, hatutaki mtu aingie moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nitakupa kijana msingi, ulama wameongea, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal wameongea hasa watatu katika masala ya tiba. Wanasema wakati mtume amekuja sallam, Quraish walikuwa wanatumia tiba yao. Mtume anasema a'ridhu alayya ruqyakum, ebe nyinyi wakati unasoma dua fulani kwa mtu amegongwa na inge au nyoka, ebe soma kama anasoma. Tulikuwa wakati ukafiri tunasoma dua hii, tunasema huyu rekebisha, huyu uko nzuri, acha. Sema la ba'sa birruqya ma lam takun shirka. Ruqya na kumsomea mtu hamna shida, isipokuwa kama haina shirki ndani yake. Na ulama wamekubaliana kumtibu mtu, kumsomea maneno wa Allah, Qur'an ni shifa na kinga ambaye nyiradi mtume alikuwa anasoma, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Namsomea Hasan Hussein, a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wahama min kulli ainin lama, Allahumma rabbi an-nas adhhib al-bas washfi anta ash-shafi la shifa. Ipo nyiradi hii ambayo mtume ametumia, hii ambaye ruqya ya sunna. Kama utatumia dua ambaye katika kitabu haipo na sunna haipo, lakini Kiswahili tu, Mungu akupe afya, akutolewa ugonjwa hii, kama mmoja wetu anatoa nywele ndani ya ngano. Mtume anasema hivi, lakini hii dua inakubalika? Ndiyo. Ruqya inakubalika? Ndiyo. Kwa nini? Ulama wanasema ruqya yote sio kitabu na sunna, ina sharti yake. La budda takunu bikalamin mafhum, neno inaeleweka na hana shirki. Wazee wengine hajui Qur'ani, amekwambia Mungu akujalie mbele wake nyuma yako nuru, jua Kiswahili, lugha dua Kiswahili ile sawa, kuna shida, manake inaeleweka na hana shirki. Lakini mtu anasema dua mbele yako, hujui anasema nini, sio Qur'ani, sio Kiarabu wala sio nini, anaongea lugha ya kishetani, ana meters. Sasa watu aina hii ni shirki. Sasa tiba kwetu Qur'an na Sunna, na dawa nyingine, dawa kinyeji, miti shamba. Hata vidonge leo unamuona hivi, asili yake ni miti shamba. Daktari anajua hivi miti shamba, kitu ambaye hahusiani na shirki. Lakini unaona, unamwambia mtu, unasikia mwingine kitu halali miti shamba inageuka haramu. Unamwambia mtu chukua dalasimu, naam, twanga, naam, chukua tungu somu, weka, wote kitu halali, hakuna shirka. Bana kwambia chukua damu ya kuku, chinja, useme bismillah. Hii bana, bala kuchanganya damu na hii kitu kija kuwa haramu. Kwa nini? Umetumia najis, umetumia njia sio sahihi. Miti shamba, dawa kizungu kawaida tu. Mtume anasema tadawu ibadallah inna Allah ma nazala da illa walahu dawa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Tutafuteni tiba njia sahihi.
Lakini mtu vunja nazi su nini mambo hii, mpaka siku moja nimeona katika gari imeandika mganga haagizi samaki, haagizi samaki. Micheka mimi kweli, anaagiza kuku na mbuzi, maana samaki yeye hataki, shachoka, anataka apige hii habari kidogo. Sasa tunaomba Allah Taala atujalie wote katika sirati mustaqim, na watu wanafanya mambo hii, tunaomba Allah ampe hidayah na sisi zote, semeni amin. Naam.